Viongozi wa Wazalendo na viongozi mbalimbali wa serikali, mashirika za kiraia washiriki kwenye kikao cha amani ambacho kilichofanyika Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Kikao hicho ambacho kiliweza kukutanisha viongozi wa Wazalendo, mashirika za kiraia, makabila mbalimbali zinavyoishi hapa mjini Uvira, Fizi na huko Mwenga, katika hali ya kutatua kuleta amani ya kudumu na ushirikiano mwema katika kabila zote ambazo zinazopatikana hapa mjini Uvira. Katika kikao hicho kulikuweko na gavana wa jimbo la Sud Kivu Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi pamoja na makamu wake Jean-Jacques Elakano, presidenti wa bunge ama president wa Assemblée Provinciale na viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali mjini Uvira, Fizi na Mwenga washiriki kwenye kikao hicho. Kikao hicho ni cha siku tatu ambacho kiliweza kuhitimishwa hii leo siku ya kwanza, kikao ambacho kiliweza kufanyika kwenye jumba la mikutano la Mwamu Kakungwe, na kuomba kufuatilia kile ambacho gavana wa jimbo la Sud Kivu Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi alichokizungumza kwenye kikao hicho.
Wazalendo beko banasaidia, lakini habako intégré mu administration, habako apata makazi, ainsi de suite. Tunasikia ile préoccupation, hatuyakuwa na solution kwa ile problème, parce que mnaona kama ennemi alikamata 4 territoires na shie banatuachi tuko na 4. Donc taxe hatuko naziona na zingine ziko napita munjia mayo ya mwana ile makope tu. Donc province haiko naona ile la. Maintenant, ce qu'on va faire, tunaencourager kwa bandu kwetu wazalendo benye biko naingia mwele makopi baache vile, baache leta ifanye kazi yake. Kwa kisi tutengeneze mwingine, il faut lare inaingia. Hayo vile. Il faut lare inaingia. Bale ba master yenu benye biko wanaenda kula nafunga bateau, oh hii mabateau ni yangu, hii makamio ingie bure. Bon, voilà, shinde biko na défendre, ile inakuwa violation ile. Na unaweza fungiwa kwa vile tu utayari. Tuungane hivi tulishasema franga iko inaingia tuko na wasaidia huko, mnaona iko inatoka kama tuko naitosha. Mwache ingi kusudi tukue capable kujenga hata quelques pavés hapa, tukue capable ku renforcer ma front kule avec quelques moyens, mais musipatishe mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo haya. Juu akisikia wazalendo ndio wanaanza fa kazi ya leta fasi ya leta, bamwa balisha créer hapo ANR, balisha créer ase ukomanda wa ville, tout. C'est quoi cette affaire? Ile inakuwa vitu ingine uko na concurrent, uko na créer yako leta muleta, haina bien. Munatia donc ile ndio ba Rwandais ba ennemi biko na kamata comme motif, banasema mnaona kama mkubwa wa nchi hakontrole nchi. Donc vile vraiment iko kitu moja terrible. Mupie tuikale pamoja, mkubwa wa nchi peka naye kia atabaremercier tôt ou tard, sasa hivi inaisha, anayua kitu yenye atafanya na anatenir. Kama alikamataka décision ya kubaleta huku, kuwaingiza huku, c'est aussi parce qu'on a croire munyie. Donc msimpatishe haya, tusaidiane, mwachie leta afanye kazi yake na kutumika toujours en collaboration. Maintenant njo hivi mimi nawaza kama si tulikamata décision ku niveau ya province ya kutafuta makazi, na kutafuta makazi haiko makazi tuko nazo hapa, hakuna kope, hakuna banapata ma 200,000, 100,000 kama kuna chance hapo. Donc haiko lari. Kwenye tutapata lari ni kuleta ba investisseur hapa. Na mnaona kama tuko na ba investisseur hapa, e bana ela kano. Sema kwanza mission ulienda mu Inde.
Investisseur indien benye biko intéressé kuja kutusaidia. Vocation yabo sagisi walisemaka ni kusaidia hasa maeneo yenye iko na vita na shida sana. Ya kwanza walisema ya kwamba watakia kurelancer Sucrerie de Kivu na wataweza kupana kazi kwa watu 3,000 ndo wanatakiwa watumike kwa kusimamisha ile Sucrerie de Kivu, na wanasema ya kwamba wao wako tayari na pesa ziko tayari, wanachunga mikanda kutoka serikali, hata kesho wanaweza kuanza. Walisema pamoja na hiyo watatengeneza barabara na watajenga mahospital na masomo. Kuna wengine wa investisseur indien wenye wao wako intéressé mwa hii tunaita énergie solaire. Walitulomba ya kwamba tutafute fasi kwenye banaweza kushimika vyuma vyao, fasi yenye Inaeneza hektare 100 ili wakuye washimike vitu yao na waanze na wapane umeme sous forme ya cash power. Wanapopana wanalipwa umeme wao. Na watatu ni wenye wako mu infrastructure na urbanisme, yani wao wananuaka materrain, wanajenga kisha wanauzisha manyumba. Ni lete na wapatia fasi, wanaweza moderniser cité na watu wanaenda kununua na wanaanza ishi pale. Wanaaja tu ya leta iwaoneshe maitandi yenye wanaweza kutumikia. Na kwa sasa nawaza tuko na wasubiria siku ni siku wafike. Tunaomba ndugu zetu wawe tayari kuwapokea, hasa tukijua Kiliba jo wataenda sana. Wa ndugu zetu wazalendo pamoja na serikali wasaidie kukaza sécurité kusudi kusikwe fujo. Juu tuli ya mbele sasa walifika hapa kuvisiter, ilikuwa prévu waende Kiliba, lakini hali ya sintofahamu ilitokeaka Kiliba, masase kalia hawakuwezaka kwenda.
Hapa kume batafanya 3 jours Kinshasa kwenda kusigner mapapier, na le 2 octobre batakuya hapa. Effectivement, le 2 novembre, pardon, tutaenda nabo Kiliba, tutaenda nabo aussi nani Bwegera pale kuangalia ile usine ya transformation ya agroalimentaire, na bataendelea bataona maprojet mbalimbali gizi mwenzetu anatoka sema pale. Donc vraiment pale ndio tunaanza tutacréer au moins 3000 emplois. Eh bana, microphone iko wapi? Patia hata SP naye aeleze zile projet, kwa zingine projet za Banque Mondiale zenye nazo zitaanza d'ici 30 à 45 jours. Ya Kabambi kama unaona ile ya Gisenyi na séparer Gisenyi na Goma na ile ya Ruzizi 2, ile itajengewa pale. À part ile dada anatoka sema ile kilalo, c'est-à-dire Rugombo, Vugizo na nani na Nyamoma. Ile ya Nyamoma déjà balisha imaliza, bientôt tenda placer sasa ile pont kusudi metokari ianze pita ngambo na ngambo. Mais en attendant tumeambia kizi bajenge ile kilalo mbili, c'est-à-dire ile ya Vugizo na ile ya Rubenga. Il faut kwanza batie ma pirogue motorisée, haiko ma pirogue motorisée, ma engin motorisé, ma engin flottant, juu batu wakuwa na traverser. Na tunafurahi kama ile marché tuliloba basi importer ile mapirogue, bazipatie population, bazipatie ba entrepreneurs locaux ndio balitengeneza ile ma pirogue, mabarque za Kabambi, na bataziplacer d'ici quelques semaines pale. Donc ile makazi yote, à part ça, kuko mabalabala, ko construction mabalabala, balabala kutoka Sange, donc ya kuconnecter Rivière Ruzizi na RN5, zile balabala tatu za respectivement 7, 11 na 13 km batazijenga. To ile maprojet yote ndio natoka sema ndio effort tuko nafanya, izile ndio zitacréer makazi, na tutalomba pas seulement ba représentant wazalendo, mais utapita ma communauté zote kusudi bale batu tulibaexige recrutement ifanyike hapa nekamate batu yote. Donc haiko l'État ndio anaengagaka, vraiment ni ba entreprise ndio itaengager. Ile maprojet tunatoka sema ndio yenyewe tutasaidia kufanya, mais kwa gisi réussir, mutusaidie sécurité ikuwe. Tulisikia jana usiku waliua tena mtu hapa pembeni, kupiga piga masasi kiolela, ainsi de suite. Bile habitawezekana, bile vitakimbiza ba investisseur. Donc mufanye effort vraiment, wazalendo, mtumike bien na force yetu pamoja, la main dans la main, mtumike na sie, msitafute ku remplacer l'État, parce que bile vitakimbiza ba investisseur, na shie tutafanya effort ma investissement ianze mbio mbio juu icréer makazi. Mais nilipenda aussi kuannoncer kama, enfin kurappeler que appel d'offre VG, appel d'offre yetu ya mapave humu muvile ya Baraka na Uvira ni siku gani? Ita appel d'offre batalancer siku gani?
Oui, baisha kuanza processus ya lancement appel d'offre juu ya kusélectionner ma entreprise yenye ko spécialisée kwa kutengeneza mapave dans la ville d'Uvira et la ville de Baraka, et ça va nous prendre 30 jours.
J'en profite comme tuko hapa na ba leader na batu mbalimbali, baambie bale bote benye biko tayari baende kuacha mikanda, isikwesa bana sélectionner njo batu banaanza kusema koma mkutukamata, koma mkutuambia. Je crois que tout le monde a l'information. Banaweza kudéposer ku bureau ya wa pétrolier, club ya pétrolier iko dirigé na Mana, na pale kwetu ku province kwa ministre wa pétrole mwenye anahusika na infrastructure, affaires foncières na hydrocarbures. Après le processus, nawaza tutaenda kuanza hiyo projet juu niliona nisikia watu wengi wanasema sema, lakini kila kitu ina kanuni zake na sheria na leta ina mipango yake yenyewe inabidi kuheshimisha mbele ya kufanya kitu.
Sasa 144 000 mwikale sasa mwile cadre permanent de concertation kuangalia sasa mécanisme ya gestion ile franga, kuassurer que wazalendo wote, kuassurer que bebiko ku terrain bapate ile franga, c'est-à-dire biko nagombana bapeti basikose tena quelque chose kule. Na ile ni geste ya province na tutaiendelea na tuendelea. Maintenant, juu ya ma violation des droits de l'homme zetuko tunaona, c'est-à-dire ma cas de viol, torture, enlèvement, makasho bapeti banafungula un peu partout, hein? Ile tuko tunafanya effort mbili, tutaorganiser kwanza, tulishaandika ma module ya formation sur le droit international des droits de l'homme na droit international humanitaire, na ile macours Mungu akibarikia tutaweza anza semaine prochaine. Ni formation na zitapana na certificat, tutaifanya na Croix Rouge Internationale na Nations Unies, lakini province iliandika ile mamodule tuliziandika, na tutafanya ile formation kwa batoto wetu wazalendo, mais aussi kwa membre wengine wa communauté, et à la fin tutapana certificat. Ni sheria itaonesha mtu ukifanya hivi unaweza fungiwa un jour ou l'autre, ukifanya hivi utaweza enda ku Cour pénale internationale kufungiwa kule, sasa bengine balienda kule. Ukifanya hivi utakuwa exemple, unaweza kuwa un jour ou l'autre kako processus ya intégration mu armée, unaweza kuwa intégré mu armée, unaweza kuwa traité sawa bon citoyen. Na ile ni macours ya lazima sana. Donc avec ministre wa justice mwenye kwa hapa tutaorganiser ile na tutabaalerte, mais module tulishaziandika zilishaisha déjà. Tuliita aussi ministre wa justice nationale, son excellence ministre d'État Guillaume Ngefa, atutumie urgemment ba magistrat na ba procureur na ba juge, ba inspecteur de police judiciaire militaire na ba OPJ, c'est-à-dire ba officier de police judiciaire militaire et civil, le plus urgemment possible. Na njo hivi, en attendant jugement zilishaanza hapa progressivement, parce que na procureur général hapa wa ba militaire na ba civil, na tutarenforcer ile hapa, tunatafuta moyen za kuaméliorer ma centre de détention. Na kitu ingine ni équipement yetu ya bapolicier yenye iko Burundi, c'est-à-dire ma arme, ma munition na équipement metokari za bapolicier zetu tuliachaka kule, il faut zinarudia kusudi bapolicier yetu bakuwe opérationnel, na hasa itasaidia na batatumika la main dans la main juu ya ile affaire.